Leo tulikuwa wengi, hata wengine walienda tangu tulikuja hapa saa 8. Tulikuja hapa saa 8, tulikuwa wengi na tulitoka mbali. Kitu kimetuleta hapa leo, wengine nafikiri wanakuja. Namba 1 inaanzia Mount Kenya. Nataka kusema leo wasikie na sisi tumekuja. Mimi nimetoka Nyamira, Nyamira County, mimi ni Mkisii na siogopi ati mimi ni mama. Tunataka kujua Gachagua na Chungwa kwanza ndio naanzia. Hakuna vile wataweza kutuambia walienda kubeba mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Wakati walibeba mbuzi ya Uhuru Kenyatta, mbuzi ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, ilikuwa ya Kenyatta ya mama ingine. Tunataka kujua ni kwa nini baba alienda huko Mombasa kuona maiti akakatazwa kuona. Ruto anatakiwa kujua leo sisi tulikuwa wamama tumewacha kuongea, lakini sasa tunataka hata mtupangie bunge yetu mahali tunakuja tunaongea, tunataka maandamano wa mama. Ruto umechezea Wakenya sana. Tunataka tukuambie wamama sasa tumeamua ya kwamba alitanganya asione hawa watoto wako hapa Jacaranda hawajasoma, wamesoma lakini hawana kazi. Wako na certificate hata zimekaa kwa mifuko mpaka imezeeka. Ruto ulitanganya Wakenya ya kwamba utawapatia mkokoteni na gurubaro. Tunataka kujua Kenya hii Ruto amepea vijana gurubaro ngapi na gurubaro ilikuwa ibebe nini? Tunataka kujua hiyo gurubaro ilikuwa ikuje kubeba maiti ya Mombasa, si huko mahali watu wanakufia, au gurubaro ilikuwa inakuja kupea vijana gani? Kwa sababu tumetembea hatuoni gurubaro yenye imeandikwa UDA. Ngine mimi nauliza wale watu waliingia chama ya ODM na Jubilee. Mtu anaitwa Jalang'o anatakiwa atoke hiyo kiti na watu wachukue. Kwa sababu Jalang'o hawezi kutusaliti, awache baba aende kupewa pesa. Pesa gani hiyo wanaenda kupewa pale? Tumeona mapasta wengi hapa, wale walipewa pesa kila mtu amekufa. Kwanza mtu anaitwa Jalang'o anatakiwa akufe kwanza, kwa sababu Jalang'o ndio mtu ya kwanza kukufa hiyo nafasi tuende kuchukua Lang'ata. Papa, naenda kwa papa sasa. Papa, sisi tuko na sita sana kwa sababu tuliona ulienda kusalamiana na Ruto, tukashangaa kwa sababu wakati Uhuru walikuwa kampeni, niliona Uhuru akifanya hivi. Uhuru alikuwa anafanya hivi ya msalami. Papa umeenda huko kutuuza na mimi haki Mungu, hata Mungu anajua nilipigia papa kura. Siwezi tanganyana ati nilipigia Ruto. Wengine walisema tuseme tulipigia Ruto ndio watoto wapewe kazi. Siwezi sema uongo, nilipigia papa kura na papa hatutaki utuuse.
Si ndio?
Papa, ile kitu usifanye watoto wakufe kila siku, unaenda hatutaki nusu mkate. Watoto wetu hawana sukari, hatuna unga. Alitanganyana ati ile gasi, mimi nataka kuuliza Ruto, ile gasi alikuwa anasema apee sisi ya 300. Ruto anauza gasi au kampani ya gasi ilikuwa ya baba? Kampani ya gasi mimi najua ni ya baba, ndio najua. Wacha hizi zingine zimekuja zinaitwa aje? Tunaomba Ruto ana wale watu wana advice yeye. Tunaomba baba. Baba, sasa tunakuomba fungua maandamano, sisi tuanze vijana watangulie tukiwabebea maji. Vijana watangulie, sisi tuwapelekee maji. Ruto hawezi. Kitu ya mwisho, Ruto awache Gachagua, awache kukimbiza huyu Maina kwa sababu anajua leo ni raundi ya pili wanaenda kumpomolea milango. Maina amefanya nini? Ile kitu tunataka Waheshimu Uhuru Kenyatta. Nimesahau kimoja, mtu anaitwa Mwangi wa Iria ni mwanaume. Mwangi, hata hiyo chama yako tunataka turegister watu wengi sana, kwa sababu wewe ile kitu uliongea. Baba, kama serikali hii unaona inakataa kwa sababu iko na mapepo nyingi, kitu utafanya Kenya ikuwe mbili, Kenya ikuwe mbili, akuwe president yetu. Tunaanzia huko North Eastern ni upande ile, hapa Nairobi ni kwa Maasai, hapa ni Maasai. Mimi najua mambo ya mabu. Baba, tunataka ukuwe president yetu na hata ni vizuri unga imepanda, Wakikuyu wameanza kurudi kwa baba, walikuwa wamemtoroka. Sasa unga ile ni 200 na mimi nanunua 200 na hao wananunua 200. Baba, usitanganye watu, tunataka utoke na vijana watangulie, sisi tutatoka nyuma na uchi.